Hii iko uongo mwingi sana. Ukisikia Mungu akisema Canaan, Canaan ni Africa. Hawa watu wakakuja wakabadilisha sijui Canaan sijui ni wapi sijui nini na nini. Tuongee tu mambo ile mzuri tuwe mwenyewe unaona kwa macho yako. Wapi ndio kumejaa dhahabu, madini na kila kitu yote kizuri? Kweli ni huko kwa desert huko? Si ni hapa Africa ndugu yangu. Hebu angalia, tangu Waafrika wafukuze Wafaransa hapa, saa hii taifa ya Ufaransa imefilisika na inaanguka, kwa sababu France ilikuwa ina nuclear kubwa sana na inahusia mpaka mataifa ingine stima, na hiyo yote ilikuwa inapata uranium free kutoka Africa, wakizoa tu uranium kwa Africa tu hivyo hivyo. Na hiyo shida imetokea kwao baada ya wao kuingilia vita ya Ukraine. Hawa kuingilia vita ya Ukraine, Russia wakajua hawa nguvu yao inatoka wapi? Nguvu yao inatoka Africa. Sasa wakakata ile uhusiano yao na Africa. Hawa walikuwa wanatuzoa mali yetu, wanapora wakipeleka kwao huko, alafu wanasema ati hao ni matajiri. Matajiri gani? Walikuwa wanatoa uranium free kutoka kule West Africa. Kila kitu ambayo inaendelea iko Europe inatoka Africa. Hata hiyo Uingereza kutamba kwao, kujidai, sijui kufanya nini, wanatoa mali yetu ya Africa free, na vile imekatwa tu mataifa karibu tano, Uingereza hiyo wanashuta huko, hawana lolote sahii. Na hiyo inji itaenda kufilisika ikiendelea hivyo hivyo, hawataendelea mahali popote. Amini usipoamini, usidanganywe na mtu yote. Canaan ndio hii Africa. Canaan ni Africa. Hapa ndio kila kitu hiko. Hakuna kitu huko juu, hakuna kitu huko kwa wazungu. Usidanganyike na usikae kwa uongo ya watu kukudanganya. Africa ndio Canaan.